Ni sasa hivi una title mbili, mtangazaji na mwanamuziki.
Yeah. Yeah.
Sehemu gani ambayo ukikaa unajitathmini unasema yes, nilitakiwa niwepo hapa siku nyingi?
Hakuna hela ambayo siitaki, hamna hela ambayo sintoitaka kiuhalisia. Mimi ni mwanamuziki, lakini kuna watu waliona kwamba nina talent naweza nikafanya kutangaza na nini, na wakaona kama naweza nikafanya, nimepewa nafasi, nimeonekana nafaa na mshahara umezidi kuongezeka. So kwa mimi naona hizo hela siwezi kuziacha, lakini mimi ni mwanamuziki na nitoe angalizo tu kwa wasanii wa WCB kwenye tour hii. Najua kwamba wao wamejipanga sana na kila kitu, wanatoka kwenye lebo ambayo ina mzigo mzito, wana mahela na kila kitu, lakini wanatakiwa wajue kwamba tutanyoshana, au sio bana? Ya, nina mangoma, nimejipanga, kwa hiyo nitakapopewa nafasi nitahakikisha na wanyoosha. Kuna Rayvanny, Zuchu, sio Lava Lava, nani hawa ambao wanaamini ndio namba moja juu, kwa sababu mimi siwezi kupambana na mtu ambaye sio namba moja, napambana na wale ambao wako juu. Kwa kweli kwenye tour hii wasitegemee, kama watasuka na mimi nitasuka, kama watakuja na mabouncer na mimi nitakuja na mabouncer, kama watavaa miwani, umeona miwani napiga, au sio bwana? Wakipanda ndege na mimi ni ndege. Kwa hiyo tunakwenda nao bene bene, au sio bwana, kuhakikisha tunafanya kazi nzuri. Lakini pia nitapata nafasi nzuri ya kuweza kutambulisha, umeona nimetambulisha video ya msanii wangu wa kike OT ambaye pia tutakuwa naye kwenye tour, lakini pia msanii wangu wa pili ambaye nilikuwa bado sijamweka hadharani, ambao ni Snopa Big Samdadi hapa ambaye niko naye, ambao video yake naye iko tayari, tuna release faster ili tukisafiri na wenyewe wawe na kitu ambacho wanaweza wakaimba kwenye tour.
Okay, Baba Levo, tumeona kuna baadhi ya wasanii ambao pia kama wanakuataki hawaamini unachokifanya.
Lakini
Msanii kama Gigy Money alisema kwa kipi ambacho anacho pia Baba Levo mpaka manage wasanii. Kwa nini wasanii wamekuwa hawana imani na wewe?
ya, ni kwa sababu moja, ni kwa sababu Gigy Money hanaga hela, ni kelele nyingi. Alijiandika Gigy Money ili aonekane ana mzigo. Hana hela. Kwa hiyo still anaamini kwa sababu yeye hana kitu, anaamini na mimi sitakuwa sina kitu. Mimi napokea mishahara mingi, kwa kifupi nikwambie, tunapokea mishahara mingi sana. Na ukiherehere, mtangazaji, mwanamuziki, mpambe wazito, mishahara ni mingi. So kwa kifupi ni kwamba nina uwezo wa kuwasaidia wadogo zangu na wao pia wadogo zangu wanaamini uwezo wangu nilionao. Au sio bwana? Na ninajua Gigy Money atakuwepo kwenye tour, ataona jinsi atakavyofunikwa na msanii wangu wa kike anaitwa OT, kwa sababu na wao najua wakiona umeleta demu mkali kwenye tasnia wanaona kama wao wadangaji wanapata danga jipya limeingia, mdangaji mpya ameingia, wanaona kama biashara yao itavurugika. Na ni kweli yule mtoto atawavurugia biashara sababu ni demu mkali na anaimba sana.
Okay, speaking of OT,
Kitu gani ambacho pia
Yes.
OT ukipita kwenye YouTube account yake alisha upload ngoma, ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka huu.
Yeah. Yeah. Yes.
Kitu gani ambacho kimekufanya umsaini OT na tayari alishakuwa na ngoma anazifanya zingine?
Ukiangalia ngoma yake aliyokuwa ameifanya ni ngoma za vijijini. Ngoma za vijijini mimi kwangu mimi au sio bana, siwezi kuzipa nafasi. Mimi nampa nafasi kwenye ngoma yake hii ya kwanza aliyoiachia inaitwa Time, au sio bana, na naamini uwezo wake na ngoma naandika mwenyewe na naamini uwezo wangu wa kuandika, so na uhakika 100% OT anakuja kufanya revolution na nimesaini naye mkataba. Kwa anapofanya vizuri mimi ananilipa, napata hela kwangu. Huyu Snopa Big Samdadi nimesaini naye mkataba. Sio mambo ya maneno.
Mkataba wa namna gani? Wa maneno, mkataba wa maandishi?
Mkataba wa maandishi kwa mwanasheria, tena mwanasheria wa WCB anaitwa Frankie. Au sio bana? Tumesaini mkataba ili tusifanye kazi za kihuni. Nijue jukumu langu, wajue jukumu lao. So naambia kwa wazi, wasanii wa kike wengi ambao wanajifanya wamejishawashawa wako juu juu, OT anakuja kuvuruga hiyo hesabu. Na uhakikishia 100% OT anakuja kuwavurugia hesabu. Wakati OT atakuwa anapambana na wasanii wa kike ambao watakuwa kwenye tour hii ya Wasafi Media, mimi nitakuwa napambana na wasanii wa WCB, kina Rayvanny, Mbosso, Lava Lava, Zuchu nani, kuhakikisha kila wanachokifanya na mimi nakifanya ili kuonesha uwezo. Tupimane uwezo, tusipimane nguvu ya hela. Tupimane uwezo wa kushambulia jukwaa na kila kitu. Wakiwa na dancers 7, mimi nitakuwa na 7 au 8.
Utofauti wa OT na Zuchu ni upi?
Utofauti wa OT na Zuchu, Zuchu anaimba nyimbo za tunaita mahabuba. OT anakuwa anapiga mabenga, maklab benga, au sio bana? Nadhani unanielewa vizuri. Ukisikia ile ngoma yake hii ambayo ni Time, it's my time, gang gang gang, the time to shine, gang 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 gang. Yaani ni club benga, au sio bana?
Okay, Baba Levo alisema mwaka huu hapa kabla hujaisha utaachia ngoma 5.
Yes.
Na wiki ijayo tunaingia mwezi wa 12.
Yes.
Hizi ngoma 5 zitatoka kipindi gani wakati tunaanga?
Ngoma tano kumbe kujua. Ngoma ya kwanza tayari nimeachia ya OT. Ngoma ya pili naachia ya Snopa Big Samdadi. Ngoma ya tatu niko nagombana na Diamond Platnumz, siwezi kwenda kwenye tour nyimbo yangu tulofanya naye eti haiachii. Lazima aachie Au sio bana, na kutoiachia ni kutaka kunibanabana ili nisiende kule nikafanya vizuri kwenye jukwaa. Lazima tuiachie ile ngoma ambayo nimefanya na Diamond, au sio bana, ili nisaidie kwenye hiyo kwenye tour. Au sio bana, kuhakikisha tunapambana vizuri. Tupambane, achia bunduki Diamond.
Okay.
Kwenye tour hii nzima nitakuwa natembea nao kuhakikisha wana perform kwenye jukwaa kubwa, kwa sababu najua Wasafi Media hawanaga jambo dogo. So tunatumia hiyo platform kuweza kuwa.
Mwezi mmoja uliopita kuna interview ilifanyika kupitia Refresh. Kuna mkaka alisema anaomba radhi, ulimtambulisha awali kama msanii wako, lakini alisema umhudumii, umgharamii kama ulivyopanga.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho unadhani wakina OT watakipata na yule mwana ambacho alikuwa anakikosa mpaka akaenda kwenye media kusema kwamba umgharamii?
Yeah. Yes. Kwanza yule mwana alikuwa anaongea kwenye media ni huyu hapa. Ndio yeye. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo umemwonea, umemsamehe?
Anaitwa Snopa Big Samdali, ni mdogo wangu, ni mtoto wa Kigoma. Mwanzoni tulikuwa tunafanya biashara za mdomo. Umeelewa vizuri? Biashara ya mdomo kawaida, hata nisipokuhudumia huna sehemu ya kunikamata kwa sababu haipo kisheria. This time tunafanya biashara kisheria, tumesaini mkataba. Yeye ana majukumu yake kwenye mkataba, mimi nina majukumu yangu kwenye mkataba. Nisipotekeleza majukumu yangu kwenye mkataba napata shida kisheria. So this time tuko serious. That's why tuko serious sana. Lakini pia kwa sababu aliomba radhi, aliona. Mimi wakati anasema mdogo wangu nilijua tu anaongea kujaribu kuona labda anaweza akachukua upepo, lakini I know kwamba alikuwa haiko kwenye nafsi yake. That's why ndio maana alienda kwenye media tena kuomba radhi kwamba naomba brother yangu anisamee ili tuweze kufanya kazi pamoja. Na mimi sina roho hivyo, mimi mwenyewe nakosea watu wengi sana. Kwa hiyo kama unakosea watu unasamehewa, na wewe inabidi uwe unasamehe. So that's why tuko nao, tunafanya kazi kwa pamoja. Mimi niwaambie tu wazi kwamba this time tunaenda kunyooshana. Hii tour ni tour ya kunyooshana kwa sababu watu wanachukuliana sana poa. Yaani haiwezekani mtu unafanya vizuri lakini baadhi ya matamasha na nini wanapeana wale wale wasanii ambao wameshazeeka, wameshafubaa. Kuna msanii hawezi kung'aa tena, ameshafubaa. Umeelewa vizuri? Lakini wako wengi na wakijivuruga nitawataja wote.
Kama nani huyu?
Wako wengi, msanii ameshafubaa lakini ikija show ya kulipwa watu milioni 5 milioni ngapi, aende yeye mwenyewe na kufubaa kwake. Hapana, atuachie na sisi ambao sasa hivi tunaweka hela kwenye mziki, tunashuti mavideo makali, atuachie nafasi tufanye kazi. That why na ombi lingine natumia kwenye vyombo vya habari, namuomba Diamond Platnumz aachie ngoma yangu wakati huu wa hii tour, au sio bwana?
Baba Levo, naomba nimalizie ile hapa, kama wengine atakuwa na maswali ni sawa. Miaka miwili iliyopita Wasafi kulikuwa kuna Wasafi Festival na mmoja ya msanii ambaye alionekana kupewa support kipindi hicho alikuwa ni Dudu Baya, eh?
Yeah. Yeah.
Lakini this time watu wanaona wewe ndio unapewa support. Watu wanapata hofu asije akatokea ya Dudu Baya kwako wewe.
Yeah. Ni kweli. Mimi nikwambie tu wazi, ukinifananisha mimi na Dudu Baya unakuwa unanikosea kwa sababu Dudu Baya hana kipaji ambacho niko nacho mimi. Mimi na kipaji kikubwa. Au sio bana? Dudu Baya ni msanii mkubwa wa umbile lakini ni msanii mdogo wa kimuziki. Au sio bana? So ni tofauti na mimi. Mimi ninafanya music miaka mingi na niko vizuri na niko kwenye nafasi yangu ile ile. This time nimepanda kidogo kwa sababu nimeingia Wasafi Media, imeniboost na kila kitu, is not big deal. Lakini usinifananishe mimi ni mtu pekee ukimpa nyoya anayeondoka nalo. Tofauti na yeye amepewa nyoya akalitumia nyoya kutukana watu kufanya nini. Mimi haya mambo mimi siwezi kufanya. Mimi ni kiongozi, nimekuwa diwani kwa muda mrefu, imetokea 2020, yametokea kutokea, najua hatuwezi kuyasema kwa sababu hamtayarusha. Kwa sababu hata tukiyasema hamtayarusha.
Baba Levo, hii style.
So yeah.